Dorcas, vipi mambo?
Hello. Nzuri.
Habari za leo Dorcas?
Nzuri sana.
Uko Makueni?
Hapana, saa hii niko Embu.
Saizi uko Embu. Habari za Embu jamani?
Nzuri.
Umeingia katika Penzi Mita sasa hivi unaongea na Chairman Alex Mwakideu na Captain Emmanuel Mwashumbe. Huyu mpenzi wako mlikutana lini Dorcas?
Tulikutana huko upande ya Nyahururu.
Nyahururu?
Ndio tulikutana.
Mlikutania mwaka gani?
Last year November.
Last year November Nyahururu. Alikuwa anafanya kazi gani? Mlikuwa wapi, katika eneo gani wakati mlikuwa mnakutana?
Mimi nilikuwa kwa barabara.
Ndio.
Nilikuwa tu natembea.
Okay.
Then nikaona mtu alikuwa tu nyuma yangu.
Okay.
Akakuja akaniuliza kama najua bank ya KCB.
Kama unajua banki ya KCB. Ukamwambia aje?
Sasa juu mimi nilikuwa mgeni huko, nikamwambia huko mbele aulizie
Ndio. Ndio.
atajua.
Okay.
Mimi nikaenda mbele kabisa.
Okay.
Yeye akabaki nyuma.
Ndio.
Mimi nikaenda nikasimama pahali hivi kwa hospitali ingine ya clinic,
Ndio.
na yeye akakuja tu hapo pahali tu nilikuwa.
Akakufuata bado. Alafu?
Akaniomba, akaniambia nimempendeza,
Ndio.
akaniomba namba.
Okay.
Mimi nikampatia.
Ukampatia. Wewe pia ulikuwa umependezwa na yeye?
Nilikuwa tu nasikia tu roho inataka.
Roro.
Roho ilikuwa inakudunda dunda inataka. Hebu nikuulize Dorcas, mbona ulisikia roho hivyo kama inataka?
Ah.
Uliona nini ambacho kikafanya roho yako itake?
Niliona tu yani tunaweza pelekana tu.
Na uliona kwamba mnaweza kupelekana. Kwani wewe ulikuwa unataka mtu wa kupelekana na wewe akuwe ni mtu wa aina gani?
Saa hiyo nilikuwa tu kwa hiyo harakati ya kutafuta.
Ulikuwa katika harakati ya kutafuta. Ulikuwa uko na mtu hapo awali?
Hapana.
Ulikuwa yani haujawahi kuwa na mtu, haujawahi kuwa na mtu ama ulikuwa na yeye mkaachana?
Nilikuwa na yeye hapo nyuma tukaachana.
Oh.
Okay, so huyu mpya ulikuwa unatafuta wa aina gani? Mtu ambaye anakaa vipi?
Nilikuwa natafuta mwenye atanielewa.
Ehe.
Mwenye tutapelekana tu kwa hii maisha.
Kwa hivyo huyu ulimuona hivi ukajua kwamba mtaelewana na mtapelekana kwa hii maisha.
Oh.
Ukampatia namba dadangu.
Ah.
Nikampatia.
Ah.
Mkaachana.
Akaenda shughuli zake na mimi nikabaki tu huko town.
Ah.
Okay.
Ulikuwa na shughuli gani town hiyo siku?
Nilikuwa nimeenda kureplace line.
Oh, line ya simu eh? Haya basi, hiyo siku ikapita, alikupigia simu?
Wakati sasa ikafika majioni hapo saa 1, akanipigia simu,
Ehe.
tukaongea,
Ndio.
akaniambia on Saturday to meet, ndo juu hiyo siku Saturday ndo hakuwa anaenda kazi.
Okay.
Okay. Mlikutana?
Tulikutana.
Mlikutania wapi hiyo siku ya Saturday?
Tulikutana tu huko town Nyahururu.
Ndio.
Nyahururu Town. Kwa hoteli? Mkakula lunch ama mlikula dinner ama ilikuwa ni breakfast?
Ilikuwa lunch.
Mkakula nini hiyo siku?
Hiyo siku mi nilitaka ugali na samaki.
Ugali na samaki pale vile na mboga, ukapatiwa ugali na samaki.
Ilikuwa ni tilapia. Ukakula ukafurahia mama. Ilikuwa ni dry fry ama wet fry?
Ilikuwa dry.
Right.
Dry fry na kachumbari pale kando eh? Na yeye alitaka nini?
Yeye alisema atataka tu soda peke yake.
Akakunywa soda peke yake, alikuwa anacheza kwa budget hapo.
Hapo ni budget ilikuwa kidogo.
Alafu baada ya kula?
Tukaongea, then sasa tukaachana. The following ndo sasa akaniita kwake.
Ukaenda kwake nyumbani.
Meeting number 3.
Ulienda, ilikuwa ni weekday ama ilikuwa ni weekend?
Ilikuwa weekend.
Ilikuwa ni Saturday ama ilikuwa ni Sunday?
Ilikuwa Saturday jioni.
Ukaenda jioni ya saa ngapi?
Jioni hapo saa 1 hapo, saa 1 ikielekea.
Giza lishaingia Nyahururu.
Saa 1 usiku. Ulikuwa umevalia aje?
Nilikuwa nimevalia trouser ya black
Ndio.
Okay.
na top ya blue na sweater.
Top ya blue, trouser black pale vile.
Ah. Na sweta.
Kwa akili yako maybe kuna chochote mlikuwa mmezungumza ukajitayarisha kwamba maybe huenda hicho kitu kikaonekana kikatokea?
Hapana.
Oh, haukujitayarisha kivyovyote vile.
Ah.
Oh, ulikuwa unakwenda kujua tu anaishi wapi. Ulipoingia nyumbani kwake anaishi kwa bed sitter, kwa one bedroom, two bedroom, nyumba ya namna gani?
Bed sitter.
Bed sita.
Bed sitter. Ah, ni mtu wa bed sitter. Kwa hivyo ulipoingia pale uliona mali yake yote kwa jicho moja tu. Alafu baada ya kuingia?
Nikaingia, tukapika, nikampikia sapa.
No.
Okay.
Wewe ndo ulipika.
Ni mimi nilipika.
Ulipata amenunua chakula ama pia alikutumia pesa ukaja na chakula?
Hapana, alikuwa amefanya ka shopping hapo.
Okay.
Shop, okay, ukapika nini?
Nikampikia mchele na viazi.
Mchele na viazi.
Ukampikia na viazi.
Kulikuwa na kanyama kidogo?
Hakukua.
Ni waru.
Oh, mchele na viazi tu. Karoti?
Yeah?
Karoti uliweka? Kabeji?
Hapana.
Oh, uliweka karoti peke yake na viazi, eh?
Karoti. Supu? Ilikuwa na supu?
Hapana.
Au haikuwa na supu? Ilikuwa tu.
Mwashumbe una nini wewe? Lakini Mwashumbe pia wewe. Ehe, ukapiga. Mbona hamkutaka nyama? Dorcas, hamkutaka nyama?
Yeah. Ai, hapana.
La supu?
Okay.
Mbona hukutaka supu?
Achana supu bwana. Achana na supu bwana. So mkakula mchele na viazi na karoti, si ndio?
Ai.
Alafu
Sasa nikamwekea tukakula hapo polepole.
Ehe.
ndio.
Ndio sasa tukalala.
Ngoja kidogo bwana.
Kwani Dorcas kwani?
Dorcas, Dorcas unanipeleka mbio sana bwana.
Dorcas.
Baada tu ya mchele na viazi na karoti mkakula mkalala.
Dorcas.
Tukaelekea kwa kitanda.
Oh, straight away hamkupumzika kidogo mkakunywa maji?
Tulipumzika tu dakika kidogo, ndio sasa tukaenda kwa kitanda.
Kama dakika ngapi hivi?
Ngoja. Wachana na kitanda kwanza. Ana TV? Ako na TV? Muli watch TV kidogo.
Tuliwache hapo tu tukiwa tunapumzika dakika kidogo.
Dakika kidogo kama dakika ngapi Dorcas? Baada ya kukula viazi, karoti, wali, dakika kama ngapi mlipumzika?
Kama 10 hivyo.
Dakika 10. Kwani mlikuwa na haraka gani hivi?
Alafu Dorcas, so mulipokwenda mukaenda kulala.
Yeah. Ndio.
Hakuna mtu alitaka kuoga kidogo kabla kulala? Hakuna. Haya, kubla hasa klama
Apparatus.
apparatus ilitumika
Ilitumika.
kifurushi kizima.
Hapana.
Alitumia maafisa wangapi pale ndani ya kifurushi?
Wawili peke yake.
Wawili, akaacha afisa mmoja amebaki hapo.
Wawili peke yake. Kwani kwa hivyo mlilala kama saa 4? Saa 4 eh? Na ukitoka nyumbani ulijua kwamba unaenda kulala?
Ulikuwa umejiandaa kulala eh?
Oh.
So ulibeba mavazi ya kulala. Na hiyo shughuli ya kubla haza klama ilichukua muda gani?
Kama dakika 10.
Dakika 10.
Hatari. Hatari. Dakika 10.
Adoa nyoba. Na huyu jamaa ni Adoa nyoba.
Ati?
Huyu jamaa ni Adoa nyoba. Ni Adoa nyoba eh?
Hada nyuma.
Acha tumtafute katika line ya simu eh?
Sawa.
Mbona unamshuku lakini?
Wakati sasa tulitoka huko Nyahururu, mimi nikakuja Embu na yeye akaelekea huko kwao upande wa Makueni.
Okay.
Sasa after hapo sasa wakati alienda huko akaanza kuchange.
Okay.
Nikimpigia simu achukui.
Okay.
Anachukua yani akitaka. Hata venye alikuwa ananipigia pigia simu hakuwa apigi.
Okay.
Okay. Ana miaka mingapi huyu jamaa Makueni?
Ana 26.
26 eh?
Na wewe?
20.
Na hapo
20. Una 20?
Okay.
Sauti niliona si 20.
Okay.
Sikudhani kama uko na 20 mam.
Well, you sound very mature.
You sound very mature. Uko na 20?
Yeah?
Niko na 20.
Uko na 20 years?
Niko 20.
Alafu hapo kando unasikia ni kama kuna mtoto mdogo.
Yeah?
Hapo kando unasikia ni kama kuna sauti ya mtoto.
Huyu ni wa sister.
Okay, wacha tumpigie simu.
Kwanza kabisa huyu ni first boyfriend wako ama ni wangapi?
Huyu ni wa pili.
Wa pili eh? Kwa hivyo ugatuzi ulikuwa ushafanyika tayari eh? Sio wa kwanza huyu kufanya ugatuzi. Haya, sasa acha tumtafute huyu jamaa.
Ugatuzi ulikuwa ushafanyika.
Umesema anaitwa nani? Pole eh?
Paulo.
Paulo na Sila waliomba.
Mtakatifu, Mtakatifu Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila kweli waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka.
Oh,
Na sisi wa Kristo tukiomba, na sisi wa Kristo tukiomba, milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza itafunguka.
Oh, kweli
Tumpigie Paulo miaka 26, alafu na Dorcas pale miaka 20.
Tena kwa mpigo zaidi.
20 pale tupate kujua ni kwa nini. Baada ya Nyahururu pale
Ndio huyo Paulo.
Dakika 10 bora. Dakika ni 10 bora.
Vipindi ni Halo. Paulo.
Yo.
Mambo vipi ndugu yangu?
Nzuri sana.
Paulo, unanikumbusha wimbo mmoja tulikuwa tunaimba kitambo wa Paulo na Sila, unaujua?
Naujua vizuri sana.
Unaenda aje?
Mimi niko sala inaendanga hivi.
Ehe.
Paulo na Sila
Waliomba,
Paulo na Sila
waliomba,
milango ya gereza
ikafunguka,
milango ya gereza
ikafunguka. Paulo uko sawa Paulo?
Uko sawa ndugu yangu, umeokoka wewe?
Mimi nimeokoka vizuri.
Paulo ameokoka.
Hata mimi nimeokoka. Mimi naitwa Alex Mwakideu, niko na Captain Emmanuel Mwashumbe na hii ni Radio 47.
Radio 47.
Ndugu yangu uko wapi saa hizi?
Saa hizi mi ni wa Makueni, lakini kwa sasa nimeenda sehemu za Nyahururu.
Oh, uko Nyahururu saa hizi.
Uko Nyau.
Niko Nyahururu saa hii.
So familia umeiwacha Makueni?
Iko Makueni.
Ah, mimi nimependa ndugu yangu. So kanisa unashiriki Makueni ni kanisa gani ndugu yangu?
Nashiriki kanisa la PEFA, Pentecostal Evangelistic Fellowship of Africa.
Oh. Makueni hiyo.
Yeah.
So pale wewe ni mchungaji, ni mwanakwaya ama ni mshirika tu?
Mimi hata ni mshirika bado.
Wewe ni mshirika.
Mimi ni mshirika.
Na bibi yako?
Bibi yangu pia ni mshirika, lakini ni chairlady.
Oh, ni chairlady pale kanisani.
Yeah.
Chairlady wa group gani?
Chairlady wa unaona hawa wamama wanakuwa youth hawajazeeka hivi eti wale wamama kabisa.
Okay.
Wanatoka the young youth pale kanisani.
Young youth hao.
Okay.
So mlikutania kanisani pale Pefa?
Mimi nakuanga hapo Pefa na mimi bado ndio naendanga.
Oh.
Na watoto?
Watoto bado kuna wawili.
Ndio.
Bado ndio wanaendanga tu kanisa.
Amina, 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 amina.
Kwa hivyo Paulo amebarikiwa na watoto wawili ndugu yangu.
Mimi nimebarikiwa na watoto wawili.
Amina.
First born yuko na miaka mingapi?
First born ako na miaka 7.
Ndio.
Na second born?
Second born ndio ako na mwaka, almost ashike mwaka.
Na wewe una miaka mingapi Paulo?
Mimi niko na 33.
Oh, 33 years old. Na mama?
Mama ako na 29.
29 eh?
I love it.
Yeah.
Naipenda.
Anaitwa nani mama yetu?
Eh?
Mama yetu anaitwa nani?
Mama yenu?
Yeye wife anaitwa nani?
Wife.
Oh, wife anaitwa Lois.
Oh, anaitwa Lois, ha?
Lois. Lois ni wa kutoka maeneo gani nchini Kenya baba?
Lois Mwende. Lois bado ni wa kutoka huku Makueni. Sehemu zinaitwa Kilungu.
Na nimeambia watu wengi, ukioa Ukambani, oa mtoto wa Makueni.
Enyewe.
Oa mtoto wa Makueni.
Mtoto wa Makueni.
Na hawanisikii.
Kwanza wa Kilungu.
Kwanza wa Kilungu kule.
Unajua Kilungu?
Ama au unajua Matiliku?
Wanakuwa Matiliku naijua vizuri.
Anajua.
Nasikia pia kule kuna bibi wazuri sana.
Wako sawa na wanakuwa disciplined sana. Unajua sasa huku hao watu huku hawajakaa huku town sana, so hawana hii mambo mingi, so kilonilelea tu ndivyo wanakuwa.
Yes.
Alafu unajua uzuri tena Kilungu pale vile kuko na baridi vizuri, mnafanya agriculture, muko na chakula. Unajua Kilungu is very fertile by the way, eh?
Iko sawa, hata mvua haipoteangi.
Kilungu kunapokea mvua, wanapokea mvua sana. Yaani ndio wakulima wa Ukambani Kilungu by the way.
Okay.
Enye.
My brother, tulikuwa tunakupigia simu tukusalimie na tukwambia asante kwa kusikiliza Radio 47.
Ehe. Nimeshukuru sana.
Wewe ndio unafanya radio yetu inakuwa kubwa kila siku.
Ni radio namba 2 yenye inafuata sasa.
Tena kwa mpigo zaidi, asante sana na Mungu akubariki my brother. Na abariki familia yako.
Sawa, asante sana. Asante sana.
Thank you so much. Anaitwa Paulo.
Asante sana.
Yeah.
Tena kwa mpigo zaidi.
Nzuri tena zaidi. Asante sana Paulo, salimia familia, watoto na tunawapenda sana eh?
Ameondoka tayari, tuko na Dorcas sasa hivi. Dorcas,
Eh?
uko bado eh? Umemsikia mzee wako Paulo eh?
Nimemsikia.
Umesikia nini?
Nimesikia ako na watoto wawili,
Ehe.
Ndio.
ako na bibi.
Ndio.
Ndio.
Na umesikia kwamba miaka yake si 26, ni miaka mingapi?
33.
33.
33.
Na
Na umesikia kwamba ni mshirika wa kanisa la Pefa eh? Haya tuimbe pamoja. Paulo na Sila.
Ulona sila wal
Waliomba, Paulo na
Paulo na Sila.
waliomba,
Oh, milango ya gereza.
milango ya gereza,
ikafunguka,
milango ya gereza.
Milango ya gereza.
ikafunguka.
Mambo ni mangapi?
Matatu.
La kwanza,
Endi
La pili,
la pili,
nachukiwa,
la tatu.
la tatu,
sitakwi.
Kwa mpigo tena.
la unakaa kuendelea, lakini ni sawa. All the best eh?
Na usiwaamini haraka haraka hawa wazee eh? Usiwaamini haraka haraka, na next time pia ukienda kwa nyumba ya mtu usimpikie haraka haraka eh?
Kataa kataa vitu zingine kwanza eh?
Jishikilie shikilie mama, usikue haraka haraka sana, jishikilie shikilie, sawa?
Sawa.
Alafu miaka 20 kwa hivi sasa wewe jienjoy tu, sawa sawa?
Wacha ajienjoy kwa hivi sasa.
Enjoy tu kwa hivi sasa.
Anaitwa Dorcas.